Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Mwadhama Kardinali John Njue, Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, waheshimiwa viongozi wa serikali, itifaki kamili, waheshimiwa viongozi wa vyama, nazingatia itifaki yao, washamu maaskofu wakuu, maaskofu, mapadre na watawa, waheshimiwa wageni wetu, mabalozi na wageni wengineo, nikizingatia itifaki, nawatakia amani ya Mungu juu yenu. Katika fursa hii ninayo heshima kutamka maneno ya shukrani kwa niaba ya Baraza la Maaskofu, kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kukubali mwaliko wetu na kufika hapa kushiriki nasi. Asante sana Mheshimiwa. Pamoja naye ninawashukuru wageni wetu wote, mabalozi, maaskofu, wadau wa maendeleo na wageni wengine wote walioshiriki sikukuu hii. Sikukuu ni watu. Jambo la tatu, kwa niaba ya baraza tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutimiza miaka mitatu ya uongozi wake, na kwa kipindi hiki cha miaka mitatu tunakiri umedhihirisha kwamba unapenda viwango na unapenda nidhamu ya kazi na kodi. Umedhihirisha kwa matendo. Hongera. Muda haututoshi kuorodhesha mafanikio yako. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais, wananchi na hata majirani wanatambua mafanikio yako makubwa. Mheshimiwa Rais, dhamira ya sherehe hizi ni kumshukuru Mungu kwa miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara. Umri peke yake hausemi kitu isipokuwa mafanikio yanayodhihirika kwa miaka hii 150. Hayo yote yamewezekana sio kwa nguvu zetu wala sio kwa nguvu za watangulizi wetu, ni kwa neema ya Mungu hayo yamewezekana. Kwa hiyo kwa dhati tunamshukuru Mungu kwa mafanikio yote ambayo tumekuwa tukiyatafakari kwa siku hizi tatu na kwa mwaka mzima huu. Hatumshukuru Mungu tu, tunawashukuru na watu wote, zikiwemo serikali na uongozi mwingine wa kijamii. Kanisa limeweza kutimiza utume wake kwa sababu lilikuwa likiwezeshwa kwa kufuata mifumo ya kijamii inayowekwa na serikali zetu zote na viongozi wengine wa kijamii pamoja na wananchi wengine wote wanaokuwa na nafasi ya kushirikiana na kanisa. Kwa nafasi ya Jubilei tunawashukuruni nyote kwa kushiriki kutekeleza dira ya uinjilishaji tuliyokabidhiwa na Bwana Yesu. Pamoja na kukiri hayo ambayo tumefanikiwa, tunakiri pia mafanikio yako Mheshimiwa Rais, lakini pia tunatambua kwamba hakuna masika yasiyokuwa na mbu, na tunatambua kwamba unakabiliana na changamoto nyingi katika kazi yako ya uongozi wa taifa hili. Changamoto zako ni nyingi, Hatuwezi kuzitaja zote. Hata hivyo, kauli yetu sisi maaskofu tunakupa pole kwa hizo changamoto dhahiri, na pia tunakuahidi sala ambazo tunaendelea kukuombea ufanye kazi yako vizuri.